Yes, time ya kupeana update mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu kuelekea dirisha dogo la usajili, kwa sababu ndizo taarifa ambazo zina kiki na zinachukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo. Ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa dirisha dogo kwa upande wa Simba na Yanga, cha kufanya tu gusa tu neno subscribe katika chaneli hii. Ukisha subscribe chaneli hii utakuwa umejiunga moja kwa moja na chaneli hii, na kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujisajili na ujiunge moja kwa moja na chaneli hii, na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako itakujia moja kwa moja katika simu yako. Leo tumekuletea taarifa hii hapa, na ndio maana kwambia subscribe. Leo tunakudodoshia taarifa hii hapa ya usajili kuelekea dirisha dogo la usajili kutoka mitaa ya Msimbazi. Simba wameanza kufuru la usajili, na kwa sasa nyota ambaye atakwenda kusaini kandarasi ya miaka 2 muda wowote kuanzia hivi sasa ni Allan Okello kutoka pale nchini Uganda kunao klabu ya Vipers, ambapo tayari mabosi wa klabu ya Simba wameshafanya mazungumzo na Allan Okello pamoja na wakala wake pamoja na Vipers. Kila kitu kimekwenda sawa, ni Simba tu kupeleka mpunga na mambo yote yaweze kumalizika, na Allan Okello man of the moment kutua kunako mitaa ya Msimbazi katika dirisha dogo la usajili. Kumbuka Simba walimhitaji Allan Okello misimu miwili iliyopita, lakini mambo hayakuwa sawa kutokana na kuwa na mkataba mrefu na Vipers. Hivyo kwa sasa mkataba unakwenda ukingoni na Simba na Vipers wameshamalizana masuala ya mazungumzo, na management ya Allan Okello pamoja na uongozi wa Simba umeshamalizana masuala ya maslahi. Kilichokubaki kwa sasa ni makubaliano tu kwamba lini Allan Okello anatua Tanzania na Simba lini wanalipa hizo fedha ambazo wamekubaliana na man of the moment Allan Okello kutua na klabu ya Simba. Allan Okello ni balaa jingine ndani ya klabu ya Simba endapo dili hili litafanikiwa. Kumbuka kwa sasa kuna kibelenge Abraham Morris ambaye amesumbua sana na amekuwa muhimili mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba, jinsi ya kudrive na kushambulia na kuitengeneza timu katika maeneo mbalimbali ya ndani ya uwanja. Hivyo kibelenge mwingine Allan Okello, mmoja kati ya wachezaji wasumbufu sana kama alivyo tu Abraham Morris pamoja na Elie Mpanzu, moja kati la balaa ambalo Simba wanalisuka ndani ya dirisha dogo la usajili kuelekea msimu huu ambao bado ni mbichi kabisa kwa Simba na ni mbichi kabisa kwa michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka Simba amecheza michezo miwili tu na Vipers hawapo katika michuano ya CAF, hivyo dili hili kakamilika la Allan Okello, basi Okello ataingia moja kwa moja kwenye majina ya CAF ambayo yatasajiliwa kuitumikia klabu ya Simba. Unaona kwamba Simba wanapata advantage kubwa sana ya kumtumia Okello katika michuano ya CAF ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Hili ndio balaa jingine ndani ya klabu ya Simba. Kama moto wa Morris Abraham na Elie Mpanzu umeshindikana ndani ya klabu ya Simba, je, wakaungana utatu mtakatifu Allan Okello, Elie Mpanzu pamoja na Morris Abraham, unadhani kitu gani ambacho kitatokea ndani ya klabu ya Simba na wapinzani ambao watakutana na Simba? Ni jambo la kusubiri kwa hamu, na ndio maana kwambia gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tudondosha humu ndani. Leo tulikuletea taarifa hii hapa, man of the moment. Yes, Allan Okello kutoka Vipers ya pale nchini Uganda anukia ndani ya klabu ya Simba kuelekea dirisha dogo la usajili, moja kati ya usajili bora kama utakamilika ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu Allan Okello moja kati ya mawinga namba 7 wenye uwezo mkubwa kabisa viwanjani. Tumeshuhudia dhidi ya kwenye michuano ya CHAN na timu ya Uganda The Cranes akifanya makubwa, na kwenye ligi pia ya nchini pale Uganda ndani ya klabu yake ya Vipers alikuwa ni mchezaji muhimu sana, hivyo akija kuungana na Allan Okello akiakiungana na Morris Abraham na Elie Mpanzu, moja kati ya watu wasumbufu kabisa ndani ya klabu ya Simba. Huenda Simba ikawa ni timu tishio kwa huu utatu, Allan Okello, Elie Mpanzu pamoja na Abraham Morris. Hii ni bomu la nyuklia ambao Simba wanalitengeneza ndani ya kikosi chao katika msimu huu wa 25 na 26. Man of the moment Allan Okello akitua ndani ya klabu ya Simba. E bana, hii ni balaa ama huu ni moto ambao hauwezi kuzimwa hivi hivi, lazima uite fire kutokana na kasi na ufundi na udambwi udambwi wa Allan Okello pamoja na Morris Abraham pamoja na Elie Mpanzu. E bana, kuna watu watalamba nyasi na kuna watu watagoma kuingiza timu uwanjani. Ni hayo tu mtu wangu ambayo tumekudondoshea hii leo. Kama huja subscribe, nachokuomba tu gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tukuletea taarifa hii hapa, man of the moment Allan Okello arukia ndani ya klabu ya Simba kuungana na wasumbufu wenzake Morris Abraham pamoja na Elie Mpanzu, moja kati ya usajili bora kabisa ambao Simba wanakwenda kuufanya katika dirisha hili dogo la usajili kwa Allan Okello, winga wa Kiganda kutoka kunako klabu ya Vipers pale nchini Uganda, anacheza namba 7, moja kati ya mawinga bora na wasumbufu sana pindi wakawapo uwanjani. Morris Abraham, Elie Mpanzu, Allan Okello. E bwana, kuna watu watatapika nyongo ndani ya dakika 90.